Afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amewatia moyo na kuwaomba radhi mashabiki wa Simba kwa kile ambacho kimeweza kutokea msimu huu, lakini pia kile ambacho kimeweza kutokea tarehe 25. Ukimya wote, na ameweza kuweka wazi na kuibuka sasa na kuweka wazi na kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameweza kusema kwamba nianze na pole kwa wanasimba kumaliza msimu bila ubingwa katika mashindano tuliyoshiriki, hususan ligi kuu ya NBC Premier League. Wanasimba tuepuke pressure wanazotuaminisha tumefeli kupitia kiasi, na ni kweli hatujapata ubingwa, lakini sote ni mashahidi kuwa timu yetu imepiga hatua kubwa sana kulinganisha na miaka ya nyuma, na hilo ndilo lililokuwa lengo letu, kutengeneza timu ya ushindani. Msimu huu tumefanikiwa kucheza fainali ya CAF ambayo tumeshindwa kufanya hivyo kwa miaka 31. Msimu huu ubingwa wa ligi umeamuliwa na dakika 45 za kipindi cha pili, kipindi cha mwisho kabisa. Wakati msimu uliopita tulipigania nafasi ya tatu. Pointi tulizofanikisha msimu huu hatujawahi kufikisha kwa miaka 4 iliyopita. Tulipotoka na tulipo hivi sasa, mwangaza wa mafanikio hauko mbali yetu. Si mara ya kwanza Simba kukaa miaka 4 bila ubingwa. Tunashangaa miaka 5 kutoka 2012 hadi 2017, lakini tulipanga 2018 tukachukua ubingwa miaka 4 mfululizo. Kupoteza mara 5 mfululizo dhidi ya mtani kusitufanye tujilaumu. Madrid amepoteza El Clasico 4 dhidi ya Football Club Barcelona tena kwa vipigo vikali, lakini hawezi kuwaona wanajitukana. Sio mfano wa kujivunia, lakini lazima tukubali nyakati hizi kutokea kwenye mpira. Pamoja na ukubwa wote, Manchester United wanaenda mwaka wa 13 bila ubingwa. Sitaki kutoa mfano wa Arsenal. Ameweza kusema kwamba sitaki kutolea mfano wa Arsenal. Pamoja na ukubwa wote, Manchester United wanaenda mwaka wa 13 bila ubingwa. Sitaki kutoa mfano wa Arsenal. Lakini pia ameweza kusema kwamba mifano hii itupe taswira kuwa hatuko peke yetu kwenye mapito ya namna hii, na hata hawa wanaocheka sasa yapo magumu waliopitia. Ombi langu kwa wanasimba, tuwape nafasi viongozi wetu wafanye tathmini, na baada ya hapo watupe mwongozo tunaendaje mbele kuipambania Simba yetu. Heshima yetu itarudi kwa kushikamana na kusimama pamoja. Lakini mwisho ameweza na kusema kwamba nguvu moja. Huo ndio ujumbe ambao ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram usiku wa kuamkia hii leo, ambapo ameweza kuwataka na kuomba radhi wana Simba, lakini pia na kuwatia moyo wana Simba kuhakikisha wanajipa nguvu, wanajipa moyo, na kwa sababu hii ni moja ya mapito ambayo wanapitia kama mashabiki wa Simba Sport Club. Lakini pia ameweza kusema kwamba heshima yetu itarudi kwa kushikamana na kusimama pamoja kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia comments fupi, comment za wadau. Huyu anaitwa George Mbangila ameweza kuandika kwamba kaka, Manchester United ungefanya kama kutusahau hivi kwenye mfano. Lakini Ahmed Ally ameweza kureply na kusema kwamba ndio mfano wa haraka haraka ulionijia. Lakini pia Pascal Kabombe ameweza kusema kwamba nasubiria mfano wa Arsenal. Lakini Ahmed Ally akareply akasema kwamba wana roho karne, Wana robo karne I mean. Lakini pia Masanza ambaye ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Singida Black Stars ameweza kusema kwamba utakuja upigwe mawe rafiki yangu. Lakini pia Mr. Mwanya, shabiki wa Young Africans, ameweza kusema kwamba Simba anajifananisha na Madrid. Hizo ni comment za wadau ambazo wameweza kucomment kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Ahmed Ally baada ya kuposti posti hiyo ya kuwataka radhi wana Simba, ya kuwatia moyo wana Simba kuhakikisha Wanaungana sasa na wanawapa sasa nafasi viongozi ili waweze kuhakikisha wanaungana kwa pamoja na waweze kufanya vizuri kuelekea msimu ujao, au sio bwana? Hii ni BeaTV, usisahau kusubscribe, kushare pia na comment ili kwa kwanza kupata updates na habari mbalimbali ambazo zinazidi kujina kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi. Hii ni BeaTV, bye bye.